Bana, Harmonize kwa hivi sasa basi anamilikiwa na mameneja wenye nguvu na walionufaika kwa msanii huyo. Bana Jembe ni Jembe ambaye ni mmoja kwenye katika video hii ambaye amevaa kofia na miwani. Huyu ni daktari ambaye pia anamiliki redio katika moja ya mkoa huu hapa Tanzania ambayo inaitwa Jembe ni Jembe FM. Bosi Chopa. Chopa ni moja kati ya meneja ambaye amemiliki Harmonize tangu akiwepo WCB mpaka hivi sasa. Itambulike kwamba Harmonize mafanikio yake katika kipindi hichi imekuwa ni mafanikio ambayo ni makubwa zaidi siku hadi siku, kwani katika kipindi cha nyuma WCB pale alipotaka kutoka katika lebo hiyo, Jembe Jembe ni mmoja kati ya mtu ambaye basi alihusika katika swala zima la kufanya payment na malipo almost milioni 100 katika lebo za kina Davido. Basi kitu kama hicho huwa hakipo, kwani Davido amemiliki wasanii wengi katika nchi ya Nigeria. Basi pesa wanayoingiza katika lebo basi huwa inaingia katika tunaweza tukasema kwamba katika mtandao wa YouTube basi kuna kuwepo na kitu kinachoitwa YouTube channel ya lebo kama DMW, Davido Music Worldwide. Wakati Wasafi wangeweza pia kufanya kitu cha namna hiyo, kitu ambacho kilikuwa kinawalipa siku hadi siku. Sasa katika kipindi hichi basi Rayvanny hata pia na yeye pia imemkosti almost B moja point something, lakini kwa hivi sasa basi Harmonize anazidi basi kupata endorsement tofauti tofauti katika nchi tofauti tofauti, lakini pia mafanikio tofauti tofauti kupitia nyimbo zake ambazo basi aliweza kufanya malipo almost milioni 500 kuelekea 600, ambako basi alisaidia na watu tofauti tofauti na vitu alivyoviuza, na katika siku za usoni basi mafanikio yake yamezidi kuyaona, kwa sababu kile ambacho alikuwa anakitegemea katika siku hizi za karibuni basi kimekuwa ni kitu cha kipekee, kwa sababu kwa hivi sasa basi anafanya promotion ya show zake tofauti tofauti katika nchi za magharibi huko, basi ili aweze basi kuwafikia watu wengi katika nchi hizo. Bana, itambulike basi Harmonize ameweza basi kufanya show tofauti tofauti ambazo basi zimempa experience na uwezo mkubwa basi kupitia siku za hivi karibuni, basi ili kuweza na yeye basi kuweza kufanya show nyingine siku za usoni. Bana, Mr. Kona Lazera kwa muda huu ni Harmonize News. Bye bye for now.